Mtazamaji wa EATV, karibu tena katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Leo kwenye mjadala tutaangazia uwezeshwaji vijana hususan katika ngazi ya mikopo na halmashauri mbalimbali hapa nchini. Mkazo mkubwa umetolewa na chama tawala CCM ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan kuzitaka halmashauri zote zihakikishe ya kwamba vijana wanakopeshwa. Ni zile 10% ambazo huwa zinatolewa na halmashauri mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini kihalisia hali ikoje wakati halmashauri hizi zikiendelea kujipanga kutekeleza majukumu hayo ya kuwawezesha vijana? Nitakuwa na vijana mbalimbali ambao tutazungumza nao kuhusiana na swala hili, akiwemo Jessica Lutego, huyu ni kijana mjasiriamali mkazi wa Madale hapa mkoani Dar es Salaam. Hali kadhalika nitakuwa na John Nyawanda. Lakini tutapata majibu stahiki kutoka kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hususan kutoka wilaya ya Ilala, nikiwa na Mheshimiwa Ngwilabuzu Ludigija. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Jina lako ni Samson Charles, nikikualika popote pale ulipo, karibu sana. Kumbuka mjadala huu unaweza ukatuandikia barua pepe mjadala@eatv.tv. Hali kadhalika vijana mnaonisikia, John pamoja na Jessica, karibuni sana popote pale mlipo.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Naam. Nianze na wewe Jessica ambaye ni mjasiriamali katika masuala mbalimbali. Nipe experience yako kuhusiana na ufuatiliaji wa mikopo katika halmashauri ambayo umewahi kufuatilia. Una experience gani ambayo unaweza ukashare na sisi na mkuu wa wilaya hapa akasikia na akiwa katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam? Karibu Jessica.
Asante sana Samson Charles. Kiukweli pia tunashukuru kwa kutuletea mjadala huu na mkuu wa wilaya. Changamoto ziko nyingi. Nadhani kuna changamoto sana ya ucheleweshwaji wa kupata mikopo. Masharti yamekuwa ni mengi sana kwa sababu ukisema tujikusanye vijana wa kuanzia 10 na kuendelea, changamoto inayokuja inawezekana wewe ukatamani ule mkopo sana na mwenzio akasema anautamani, lakini mwisho wa siku katika ulipaji ule mkopo ndo unakuwa ni changamoto. Tunatamani sana halmashauri zetu wangeweka mfumo ambao kijana mmoja mmoja anaweza kwenda kuomba mkopo na akapewa, kuliko tuwe kwa makundi, kwa sababu tukiwa kwa makundi ni ngumu sana, yaani mpaka huyu athibitishwe, huyu athibitishwe, athibitishwe, mpaka ile hela ije kutoka, tayari huo muda unakuwa ushapotea na unakuwa hauna haja nayo tena huo mkopo. Lakini tunatamani halmashauri zetu hizi wanaposema mkopo kwa vijana au mkopo kwa makundi ya vijana na wamama pamoja na walemavu, watoe fursa kijana mmoja mmoja aweze kwenda kukopa, kwa sababu yeye ndo anaujua umuhimu wa mkopo zaidi kuliko kwenye kundi zima.
Naam, mkuu wa wilaya, umemsikia kijana Jessica kutoka Madale pale. Na hizi ndio changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo, na halmashauri yako ni kati ya halmashauri kubwa hapa Dar es Salaam. Una nini la kusema?
Mimi kwanza nianze labda na Jessica. Na ni kwa sababu kwanza niwashukuru sana EATV kwa kunialika kwenye kipindi hiki mahususi, na tunavyoongelea mikopo hii kama ulivyoeleza kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa ilani, wametoa pia maelekezo akiwemo Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo pamoja na katibu wa siasa na uenezi Shaka Hamudu Shaka. Wote hawa wameelezea haya ikiwa ni backup ya kile ambacho Mheshimiwa Rais amekieleza. Sasa nikianza na kile ambacho kimeelezwa na Jessica, eneo hili la uwezeshaji vijana hasa kwa mikopo hii ya 10% ambayo inatolewa kwa halmashauri mbalimbali hapa nchini, ambazo halmashauri kwa ujumla wake ziko 184, na kila halmashauri inatakiwa kwenye makusanyo yake ya ndani ikate 10%, ikiwa 4% zinaenda kwa kina mama, 4% zinaenda kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Sasa leo tunajikita kwenye kundi hili la vijana ambalo hasa ndio kundi ambalo kwa kweli ni kundi muhimu na ni kubwa. Na mimi nianze labda reaction yangu ianzie kwa Jessica. Unajua ipo shida kwamba vijana wengi wanaelezana kule mtaani kabla hawajafika kwenye taasisi husika kwa maana ya halmashauri kuulizia utaratibu, na mwisho wa siku waeleze utaratibu. Na sio tu kwamba lazima waende halmashauri, kwa sababu swala la mikopo linaanzia ngazi ya kata. Kwenye kata, kwenye kila ofisi ya kata kuna maafisa maendeleo ya jamii ambao wale ndio sasa wanawaelekeza vijana, na kuna zile katiba ambazo wanaweza wakatengeneza, kwa sababu katiba zenyewe pia sio kwamba lazima mpaka waajiri mtu. Kuna sample ambayo Ina vitu vile vingi ambavyo vinatakiwa, na wao wanatakiwa wajaze vitu vichache tu kwenye maeneo mahususi, hasa jina, lakini kampuni. Lakini sasa lipo moja ambalo amelieleza ambalo ndio nataka hasa nitilie mkazo hapo, lile la masharti.
Mm.
Kimsingi, bahati nzuri mimi nimekuwa mkurugenzi wa halmashauri na nimeweza pia kutoa na kusimamia na kutekeleza hili tako la kutoa mikopo. Hakuna masharti ya kuweka dhamana.
Okay.
Hakuna masharti ya kuweka dhamana kama anavyosema sijui ardhi sijui ni. Sisi dhamana yetu kwanza tunachotaka, tunataka tumtambue huyu kijana anatoka kata ipi, ni kweli anatoka kwenye hiyo kata. Na tunavyosema kwamba vijana hawa watengeneze vikundi, na bahati nzuri tunaruhusu vikundi. Kuna wakati tulikuwa tuna 5, baadaye tukasema 10, lakini bado tumerudi pia kwamba wanaruhusiwa hata vijana wakiwa 5 wanaweza wakaunda kile kikundi na bado wanaweza wakawezeshwa. Sasa ambacho mimi kila wakati ninapokutana na vijana ninawaeleza, jamani, zipo fursa, kwa sababu tuna kundi kubwa la vijana wanamaliza vyuo vikuu ambao pengine mfumo wa ajira wa sekta binafsi kwenye mashirika ya sekta binafsi na serikali hauwezi kuwachukua wote.
Ndio.
Kwa hiyo ipo haja ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaingia kwenye sekta hii ambayo sio rasmi kama hizo biashara na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano mimi nitaongelea mfano labda nitoe kwenye halmashauri yangu ya jiji la Dar es Salaam. Yaani natoa kwa ujumla wake kwamba tangu tumeanza kutoa mikopo ni kwamba mpaka saa hizi tumeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 17.
Mm.
Lakini marejesho yake, kwa sababu unavyokopa hii fedha unatakiwa urudishwe kile tu ambacho umekopa.
Mm. Aha.
Mwanzo ilianza ilikuwa kwamba na kiriba kidogo, lakini baadaye serikali ikasema hapana, hawa vijana tunataka tuwawezeshe wapate ajira, wajiajiri. Ikatolewa ile pasenti ile ya riba. Maana unarudisha kile ambacho umekopa.
Umekopa. Mm.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho wamekopa na marejesho imetengeneza sasa jumla ya shilingi bilioni 23 ambazo tayari ziko kwenye mzunguko na bado kwenye makusanyo saizi tunavyokusanya, manake katika mwaka huu wa fedha imetengwa zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya mikopo ya kuwezesha makundi haya yote, Kwa hiyo ukichukua ile bilioni 23 nayo kwambia uende kwa mgawanyo kama ambao nimeueleza kwamba wa 4 vijana, 4 akina mama na 2 watu wenye ulemavu.
Okay. Mm. Vijana. Makundi. Okay.
Maana bilioni 23 ukiigawanya hapo utafute 4% ya hiyo, maana yake iko kwa vijana imetolewa.
Okay.
Na vijana tunasema kwamba kutoa kwa mtu mmoja mmoja wakati mwingine tija unaweza usiione. Mimi Samson nikupe mfano tu hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa ndio eneo ambalo kuna vyuo vingi sana, vyuo vikuu na vyuo vile vya kati.
Mm. Mm.
Lakini kuna vijana wanaomaliza form 4, kuna vijana ambao wanamaliza form 6 hawaendelee.
Mm. Mm.
Haya ni makundi yote ambayo yanahitaji uwezeshwaji. Kwa hiyo ni watu wengi.
Sawa sawa.
Ukisema uende mtu mmoja mmoja, manake utatengeneza vurugu. Manake kuna watu wachache watapata na wengine hawatapata. Kwa mfano nikupe mfano kwenye jiji langu la Dar es Salaam, kuna vijana wamemaliza chuo kikuu. Wakasema sisi tunataka tuanzishe maabara ya kupima magonjwa. Wako Kipunguni, tumewawezesha zaidi ya milioni 100. Wameweza kuanzisha ile maabara yao ile wanaoajiri walioanzisha tayari pia wameajiri vijana wengine. Na sisi saizi jiji tumejiondoa kwenye uwezeshaji wa vitu ambavyo ni vidogo vidogo.
Mm.
Tunawawezesha vitu ambavyo vinaendana na viwanda. Kuna kiwanda cha ungarishe kiko maeneo ya Nyantira kule Kitunda. Nacho tumekianzisha, wameanzisha vijana, tumewapa mikopo zaidi ya milioni 400 na wananunua pia na eneo kwa ajili ya kujenga kabisa jengo lao. Lakini hawa vijana pia wameajiri vijana wengine.
Kuhusu uwezeshaji wa mikopo kwa vijana, wadau wa maendeleo wana maoni yapi?
Kuhusiana na mikopo ambayo inatolewa kupitia halmashauri zetu, labda tu niseme kwamba ni mikopo ambayo ina tija kwa jamii yetu, kwa sababu tunapoona mikopo inatolewa kwa makundi mbalimbali, tunaona vijana wanapewa 4%, tunaona wanawake wanapewa 4%, lakini pia tunaona walemavu au watu wenye mahitaji maalum wanapewa 2%. Mikopo hii ina tija kwa sababu Inaenda kuchochea ukuaji wa kiuchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa jamii kwa ujumla. Ushauri kwa wasimamizi kwa maana ya halmashauri, wasiishie katika kuangalia mtu mwenye sifa ya kupata mkopo wakampatia mkopo, bali waendelee mbele kwa kuangalia, je, mkopo ule ulimfikia mlengwa, ili kuweza kujua, je, kuna maendeleo katika shughuli ambayo anaifanya huyu mhusika au mlengwa au mnufaika wa ule mkopo, ili kuweza kuleta tija sasa. Na endapo watajiridhisha kwamba mkopo unaenda vizuri, tunasema lengo limefanikiwa.
Naam, tutakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, alafu tutarejea kupata reaction za vijana hawa wanasemaje kuhusiana na ufafanuzi mkubwa wa mkuu wa wilaya.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, na sasa hebu tuelekee huko katika mitaa mbalimbali. Tumewauliza vijana kuhusiana na hisia zao juu ya uwezeshwaji wa mikopo katika halmashauri mbalimbali. Wao wanasemaje?
Umeshawahi kusikia kitu chochote kuhusu mikopo inayotolewa kwa vijana, wanawake na walemavu?
Kwa upande wangu nasikia kwenye ma TV. Naona kwenye ma TV lakini sijawahi, sijajua iko vipi maana ya mikopo.
Elimu imekuwa kubwa kwa kiasi chake kwa sababu riba imekuwa nafuu sana na mimi nitahamasika kukopa.
Serikali kama serikali ijipange, ihakikishe kwamba hii mikopo inatufikia vijana, tufikie vijana, lakini pia izingatie masuala ya usawa wa kijinsia. Lakini pia kitu kingine ambacho tunashauri kwamba basi hawa wanasiasa wasigombanie hizi fursa na sisi, kwa sababu wanasiasa pia wamekuwa wakitumia status zao, wajikusanya wao na familia zao wanakwenda kuchukua mikopo. Sisi walengwa ambao tuko mtaani huku tunauzauza kahawa kama hivi, tunakunywa kahawa, inakuwa tufikii.
Naam, hao ni vijana kutoka katika mitaa mbalimbali. Kumbuka wakati huo huo kupitia mtandao wetu wa Twitter @EastAfricaTV tulikuuliza maswali hayo na utapata kuona namna ambavyo vijana wameshiriki kujibu kupitia mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Twitter @EastAfricaTV, mtandao ambao na wewe unaweza ukashiriki katika mada zetu za mjadala kama vijana hao ambao wameendelea kutujibu. Wakati tukiendelea kusoma maoni ya mtandaoni, vile vile nirejee kwako ndugu yangu John Nyawanda kwa kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ng'wilabuzu Ludigija. Una lipi la kusema wewe kama kijana ambaye na wewe ninavyofahamu umeshawahi kufanya attempt za kutafuta mikopo katika maeneo mbalimbali? Karibu sana John.
Asante Sam. Sam, kimsingi swala hili la mikopo kwa vijana limekuwa swala ambalo kinadharia ni swala zuri, na kwa kulitamka lina ladha nzuri sana masikioni na linaleta heshima na hadhi fulani, lakini kwenye uhalisia wake muda mwingine linakuwa na changamoto sana. Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija DC wa Ilala ameongea kwa mapana sana, lakini naomba nitoe mawazo yangu. Kwanza swala hili la mikopo kwa vijana ambayo tunatarajia hii 10% ikaguse vijana walau kwenye kila wilaya hapa Tanzania, limekuwa ni swala ambalo lina mtazamo hasi sana. Lina mtazamo hasi kwa vijana, na vijana wanaichukulia kama ni swala ambalo linapendelea kundi fulani la watu tu, alafu kundi lingine linaachwa nje. Na ni kwa nini hivyo? Ni kwa sababu vijana hawana uelewa mpana, hawana elimu ya kutosha juu ya elimu hii. Mheshimiwa DC anaweza akawa analiongelea kwa mapana akizingatia hapa Dar es Salaam yawezekana uelewa ni mkubwa sana, lakini sisi ambao inawezekana tumetoka huko pembeni ya nchi, huko watu wa Nzega ndani ndani, huko ni watu wa Musoma, Butiama huko ndani, linakuwa ni swala gumu sana. Swala hili la mikopo ya vijana, kama nilivyosema awali, nadharia yake imekuwa ni tamu kutamkika, lakini katika uhalisia wake imekuwa ni gumu. Mimi nimewahi kujaribu kutafuta kupata mkopo huu wa vijana ambao ni 10% ambao ni haki ya kila kijana. Lakini changamoto niliyokutana nayo ni kwamba ni lazima kijana uwe katika kundi, na ili muwe katika kundi ni lazima muwe mnafanya kile ambacho mnakipenda, alafu muwe mnakiweza pia, lakini zaidi sana muwe mnajua kwamba tukikifanya hiki kitatuletea pesa. Sasa changamoto inakuja hapo.
Kwamba kijana anaweza akawa na ndoto yake mwenyewe. Mathalani, kijana anatamani kuwa mpiga picha bora kabisa, lakini huyu kijana hana vifaa vya kuweza kumwezesha awe mpiga picha mahiri. Kwa hiyo analazimishwa katika kikundi. Sasa anapolazimishwa kuwa katika kikundi, maana yake anatakiwa kutafuta mtu ambaye kila anachotamani kukifanya anakipenda pia, lakini ili kiweze kumletea hela lazima awe anakiweza, na kama anakiweza basi akifanya akijua kwamba kesho kitamlipa. Sasa unakuta hapo changamoto ina Naam.
John, sawa sawa. Naomba tukimbizane na muda. Ninaomba sasa umpe maoni Mheshimiwa DC. Ni yapi ambayo yanaweza kaboreshwa kwa experience yako ili aje yajibu kwa kuhitimisha, kwa sababu muda wetu unatukimbiza kweli kweli. Yapi ambayo yaboreshwe ili vijana hata ulioyataja huko vijijini mambo yaende sawa? Karibu sana John kwa maboresho.
Asante. Mimi nafikiria kitu cha kwanza ambacho Mheshimiwa DC Ludigija aweze kuchukua, Mheshimiwa, chukua kwamba kwa nini tusiwaruhusu sasa hawa vijana ambao wana maoni binafsi na ndoto binafsi, nao wakakopa kwa maoni yao, labda walete karatasi ambayo wameandika business plan ambayo wanatamani kuifanikisha. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, maafisa maendeleo ya jamii kuanzia ngazi ya kata wapite mtaani, wapite katika maeneo yao kutoa elimu juu ya mikopo ya vijana, kwa sababu dhana hii ni kweli ni kundi fulani, pesa zinapokuwa zimekuja wanajikusanya tu kundi fulani, watu wachache wanakwenda wilayani, lakini vijana wengine hawana habari kabisa. Hata hapa hapa Dar es Salaam, juzi tokea mazingira yetu pale Afrikana, vijana wanajikusanya, kuna swala hili la mkopo, lakini hakuna maafisa maendeleo hawa wanaofika kwa watu wawaelimishe watu wajue kwamba ni haki yao kama vijana, wapeleke mawazo yao na wasogee mbele. Hiyo ni njia ya pili ambayo nilikuwa natamani kushauri. Njia ya tatu nilikuwa natamani tusiangalie tu kama vijana wao katika kundi la watu 10, kundi la watu 5. Tuangalie vijana hiki ambacho wanakifanya kitaleta manufaa, wanakipenda hicho kitu, wasikusanyane tu kwa sababu wanafanya venting tu huku na huku wanakwenda. Natamani vijana waruhusiwe wafanye kile ambacho wanatamani kukiona kinaleta matunda kwao. Lakini ushauri wa mwisho kwa mheshimiwa ni kwamba bado kuna shida kidogo. Mikopo hii kwa baadhi ya wilaya, sijui kwa wilaya Ilala, lakini kwa baadhi ya wilaya hapa Tanzania, ili uweze kupewa sifa ya kupata huo mkopo ni lazima uwe na sifa fulani, labda wewe ni mwanachama wa chama fulani. Kwa ukiwa mwanachama wa chama fulani unakuwa unapata sifa ya kupewa huu mkopo.
Asante sana John kwa maoni yako ambayo mheshimiwa.
Kwa hiyo nje ya hiyo, naam.
Naam. Nakushukuru sana. Jessica, ninakupa dakika moja na wewe ya kumpa mheshimiwa yale ambayo ungependa yakafanyiwe kazi.
Kikubwa naweza tukasema kwa mheshimiwa pia wanatakiwa kuangalia watu ambao wanawapa jukumu la kuweza kusimamia vijana kuweza kupata hiyo mikopo, basi inawafikia kwa wakati, na inawezekana ambao wameuomba, kwa sababu kumekuwa kama alivyosema ndugu yangu John hapo, kumekuwa kama kuna kiupendeleo fulani, yani inawezekana kuna wakati mpaka uwe na tiketi ya chama fulani ndo unaweza ukapewa urahisi wa kuweza kupata mkopo, kwa sababu unaonekana wewe unaonekana wewe ni una faida. Lakini masharti pia wapunguze, kwa sababu ukiweka masharti mengi vijana tutashindwa. Ukisema tuanzie kwa mkuu kwa kata huku chini kwa afisa maendeleo, sio jambo baya, lakini je, hawa maafisa maendeleo wa kata wapo?
Asante sana Jessica.
Mheshimiwa labda atusaidie na yeye hapo. Wapo na wanafanya nini?
Nashukuru.
Walishai kuwafuatilia maafisa maendeleo wa kata? Kwa sababu unaweza ukasema kuna maafisa maendeleo wa kata, lakini ukienda serikali za mtaa kila siku unamkuta mwenyekiti au katibu. Ukiuliza afisa maendeleo hayupo.
Nakushukuru.
Afisa maendeleo wangetengeneza utaratibu basi, hata kama tunaweza tukaomba mkopo online, ukaweka, kwa sababu wamesema unatumia kitambulisho cha NIDA, tuombe mkopo online, tujisajili vile, tupeleke ile fomu tumeshaijaza, tumetoa hard copy, tuipeleke katika ofisi kwa sehemu husika katika halmashauri, ili vijana waweze kupata mkopo, kwa sababu kuna wakati mwingine siwezi mimi nikawa natembea Sam.
Sasa. Jessica. Naam, nakushukuru sana, nakimbizana na muda. Nakushukuru sana kwa maoni yako mzee.
Labda nianzie kwa Jessica hapo, ni kwamba kwanza niseme maafisa maendeleo ya jamii wapo, wanapatikana kwenye ofisi za kata.
Anamalizia kwa dakika hizi mbili.
Labda nisisitize hapo, kuna ofisi za serikali za mtaa. Ofisi ya serikali za mtaa ina mtendaji wa mtaa na mwenyekiti, basi imeishia hapo. Lakini ukienda ngazi ya kata, Pale utawakuta maafisa maendeleo ya jamii, maafisa afya, maafisa kilimo, kule ndiko kuna wataalamu. Lakini ukienda ngazi ya mtaa kuna mtendaji wa mtaa na mwenyekiti, basi shughuli imeisha, na wajumbe labda.
Okay.
Kwa hiyo unavyoenda kuomba mkopo, anzia ofisi ya kata. Kwa mfano wewe Madare kule, kata ni Madare, lakini kuna mitaa, kuna Mivumoni, sijui kuna wapi, hivyo hivyo namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo ukienda kata pale utamkuta afisa maendeleo ya jamii atakuelekeza vizuri. Na mimi niseme tunavyosema kwamba kutengeneza vikundi, kwanza tunaamini kwamba unaweza ukawa na Jessica, unaweza ukawa na John. Kwa mfano umemsikia John anasema kwamba labda unataka kuanzisha labda studio au nani ya kupiga picha. Manake unaweza katika kundi la vijana watano unamkuta kiongozi lazima mwenye wazo awe mmoja ambaye yupo. Anaweza akawa labda mwenyekiti, watachaguana, mwingine kuwa katibu, mwingine mweka hazina. Wakishakutana kutokana na mmoja amekuwa na wazo, wakijumuisha mawazo wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi kuliko akiwa mtu mmoja. Na inaweza ikaleta discipline pia hata ya biashara. Kwa mfano nimesema kwenye jiji letu wapo vijana ambao waliunda kikundi wakaamua kununua Costa. Wapo ambao wameanzisha viwanda kwa mfano vya ufyatuaji matofali na wanafanya vizuri sana, na kwenye viwanda hivyo tayari wameajiri na watu wengine. Tumewapa mikopo wakanunua kenta, wakanunua zile mashine za kufyatua matofali. Kipo kimoja kiko Bonyokwa, vipo actually vingi kwenye wilaya yetu. Lakini
Samson,
kuna vikundi ambavyo wameanzisha shughuli za kilimo. Kwa mfano wale wa Costa wamenunua hiyo Costa wakajaribu kuitumia kwa biashara kama Costa, kama Costa zingine hizi, ikawaletea changamoto kwenye usimamizi, tukawalinki na shule na wamerejesha mpaka wamemaliza.
Sasa mheshimiwa, wakati Mheshimiwa DC, tunakimbizana muda.
Ndio.
Kwa hiyo swala la John alivyosema vijana wakija binafsi
Swala la binafsi, changamoto yake ni kwamba kama alivyoeleza, kwanza sasa hivi tu pamoja na kwamba tunawakopesha kwenye vikundi, lakini kwa maombi baada ya watu kujiridhisha na ukweli kwamba mikopo hii inatolewa sasa kwenye halmashauri, maombi yamekuwa mengi. Na kwa utaratibu ambao tumekuwa nao sisi huko nyuma, tuna daftari. Kila kikundi kinapowasilisha kinaandikwa jina. Maana yake fedha zile zinavyotoka tunatoa mikopo kulingana na wa kwanza aliyewasilisha.
okay.
Na saa hizi tumeimprove zaidi kuanzia mwaka huu wa fedha. Maana yake kila kikundi kinachowasilisha kinakuwa registered, tumeingiza, tumetengeneza mfumo ambao uko kwenye soft. Kwa maana kwamba kama ilivyo kwenye email, maana yule wa kwanza anayeingia ndio wa kwanza naye anayepata.
Naam.
Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi vijana wenzangu kwamba tukisema kwamba tuwezeshe kwa mfano kijana mmoja mmoja, chukua labda chuo kikuu cha Dar es Salaam, vijana labda wanamaliza labda 800,000 kwa mwaka, alafu uwezeshe mmoja mmoja, tutawezesha wangapi?
800,000.
Na malalamiko pengine naweza yakawa makubwa zaidi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya Ilala.
Ndio.
Huu mjadala ni mrefu sana. Jessica na John mtakubaliana na mimi kwamba mjadala pia ni mrefu sana, si ndio?
ni mrefu sana, ingawa tuna maswali mengi, kila mtu uruhusu.
Wazi, hakika ni mrefu sana sana.
Sawa, tuna labda tuseme tutaendelea mpaka kieleweke kwa sababu kunaonekana changamoto ni kubwa sana. Ikiwezekana tutapanda mpaka ngazi ya TAMISEMI hapa siku nyingine ili tupate majibu, kwa sababu vijana kwa kweli tunazihitaji hizi fedha. Bahati nzuri Ilala wanatoa mpaka milioni 500.
Yeah.
Kuna watu wanakopeshwa milioni 500 kama hauamini macho yako.
Kabisa.
Kwa hiyo issue ni kupata taarifa sahihi.
Kabisa.
Kwa leo niseme tu John pamoja na Jessica, ninawashukuru sana kwa muda wenu.
Na John na Jessica waende Kinondoni.
Hali kadhalika Kinondoni pale
Kinondoni ndio halmashauri yao. Na Dar es Salaam hapa ni kati ya halmashauri kule mikoani, kwa sababu mimi nimewahi kuwa mkurugenzi pia kule mikoani, kwa sababu mikopo hii inatoka kulingana na uwezo na mapato ya halmashauri.
kwa kina Bono.
Kuna halmashauri zinakusanya milioni 800, maana yake ukitafuta 10% yake ni milioni 80. Halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tunakusanya kwa mfano mwaka huu wa fedha tuna bajeti ya bilioni 81. Kwa hiyo ukichukua 8% maana yake ni bilioni 8. Kwa hiyo ni obvious mapato yale au mikopo ile inayotolewa itatofautiana kulingana na uwezo wa halmashauri.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa DC. Asante sana vijana wenzangu. Shukrani sana.
Jessica safi.
Big up sana. Mtazamaji, hatuna la ziada kwa siku ya leo tuliokuandalia huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, kwa heri kwa sasa, baki salama.